Habari gani mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kupata dondoo za tech, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit yote. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika video zilizopita nilishawahi kukuelekeza kwamba unaweza ukatumia maandishi ukabadilisha yakawa audio, ikakurahisishia kusoma maandishi yako kwa urahisi. Sasa siku ya leo nataka nikwambie sasa unawezaje kubadilisha sauti kuwa maandishi kupitia application ambayo nitakuelekeza siku ya leo. Basi utafahamu iko kitu. Unaweza ukatuma message yako pasipo na kuandika, ukaongea tu na ukatuma hiyo message ikaenda kwa njia ya maandishi kwa mtu ambaye unataka kumtumia. Yes, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya ni kuwa na data katika hiyo simu yako ili kuingia Play Store kwenda kuitafuta hiyo application. Ingia katika Play Store ya simu yako. Baada ya kuingia katika Play Store, katika sehemu ya search andika hivi: write message by voice. Baada ya kuandika hivyo search, na kisha utaona application zitakazotokea hapo. Asilimia ya application hizo zinatofautiana vitu vichache sana, lakini zote zina perform sawa. Kwa hiyo unaweza ukachukua ambayo unahisi bando lako linaweza lika afford, utachukua hapo na utasubiri imalize katika kudownload. Itakapoingia kwenye simu utaifungua ili uanze kuitumia. Ina baadhi ya changamoto za ads, kwa hiyo unaweza ukaskip hizo ads. Utachagua lugha ambayo unaitaka. Kuna lugha zaidi ya 50. Utachagua lugha ambayo wewe inakufaa ili kuandika hiyo message yako kwa njia ya kuongea. Itakapokuwa tayari imefunguka, basi unaweza sasa ukabonyeza sehemu ya kimaiki kuanza kuongea ambacho unataka ukitume kama message. This is Big Talent TZ YouTube channel. Teach people about how they can use their phone in proper way and teaching some of computer accessories, computer technologies and other techniques they need to know. Na baadaye utabonyeza sehemu ya send, message yako itatoka kwenda sehemu itakayokuuliza unataka kumtumia nani, na moja kwa moja utakapoandika hiyo namba yake au utakapoitachi hiyo namba yake, moja kwa moja hiyo message itatoka itaenda kwa huyo mtu ambaye unataka kumtumia. Kiswahili kipo, lakini sasa Kiswahili ambacho kipo katika hii application ni Kiswahili cha Kikenya. Kama ni Mkenya basi itakuwa ni rahisi kwako, kama ni Mtanzania basi unaweza ukaongea exactly neno ambalo litasikika vizuri. Ukiongea kwa kuslang Kiswahili chetu basi unaweza usisikike, lakini ukiongea tamshi moja baada ya lingine kitakuandikia hicho ambacho unakiongea hapo katika hii application. Kama ni English basi ni vizuri zaidi, kwa sababu English hata kama ukiongea unanong'ona neno litajiandika hapo. So ni njia rahisi ambayo unaweza ukaifanya wewe pasipo na kuandika, kutumia muda mrefu kuandika. Huenda labda touch yako inasumbua katika kuandika, unaweza tu ukaja katika application hii ukaongea hiyo message yako na ikaenda kwa huyo mtu ambaye unataka umtumie. Yes, nadhani nitakuwa nimekupitisha katika hatua moja baada ya nyingine jinsi gani unaweza ukatumia njia hii ya kuongea na ikajiandika maandishi ukatuma kama message. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza zaidi. Usiache kusubscribe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia video hii au kupitia channel hii. Tukutane tena hapo baadaye kupata videos nyingi. Endelea kuenjoy.